Ndivyo Yesu akamwambia kwamba yote ambayo wanawafundisha wanawaambia yatendeni, lakini msiwe kama wao. Maana yake nini? Msiwe watu wa kufundisha alafu hamsifanye mnavyofundisha. Ni sawa na mimi hapa ninafundisha hivi alafu mimi naishi nje kabisa ya kinachokifundisha. Ni sawa na bure. Na wewe unaweza ukapata faida kweli, ukaelewa, ukafahamu, ukafaidika. Lakini na mimi nisipokaa kukufuata hiki ambacho Roho Mtakatifu anatupa, kwa sababu mwenyewe ni mwanafunzi hapa, ninajifunza, anayezungumza ni Roho. Kwa ili na mimi nifaidike, lazima na mimi niyaishi haya ambayo nayafundisha, ili aweze kunipa faida na aweze kunifanikisha na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo pasipo Roho Mtakatifu unaweza ukalisoma neno vile vile usielewe, ukakalili tu andiko. Ukiulizwa umeshika maandiko mangapi? 10, 20, nitajie, unatilika we. Lakini ukiulizwa unamjua Yesu, namna gani Yesu amefanya kwenye maisha yako, hauna uwezo wa kuelezea, hauna uwezo wa kusema chochote, hauna uwezo wa kusema chochote. Kwa hiyo unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini vile vile lazima umkaribishe Roho Mtakatifu akufundishe na kukufunulia yaliyojificha ambayo ni siri ya Mungu. Nimekwambia kwamba nimekutolea mfano. Ukisema unanijua mimi Cosmas, lazima uwe unajua na siri zangu, uwe unafahamu namna gani ninavyoishi, tabia zangu, mambo yangu yote uwe unajua. Utasema unanijua. Sasa ukumbuke anayetufunulia yaliyo asilini hata mafumbo ya Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kumjua Mungu, hauwezi kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine haelewi. Kuna mwingine haelewi kile ambacho nakizungumza. Ninakumbuka, nafikiri ni Wakorinto. Ni Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 10. Inawezekana uelewi, nataka nikuonyeshe kitu hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana Roho huchunguza yote, hata nini? Hata mafumbo ya Mungu. Sasa huwezi kusema unamjua Mungu, unamjua Yesu alafu hujui mafumbo yake. Lakini Roho ndio hufunua hata mafumbo ya Mungu, hata siri za Mungu hutufunulia. Siri za ufalme wa Mungu hutufunulia. Hutufunulia. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utasemaje unamjua Yesu wakati hujafunuliwa mambo ya Yesu? Hujafunuliwa mambo ya Yesu. Kuna wengine wanasoma neno la Mungu kama gazeti. Kwa sababu gani? Hawana mwongozo wa Roho Mtakatifu. Watakuwa wanalisoma neno kama gazeti, hawaelewi. Wakimaliza wamefunika. Ukimuuliza umejifunza nini, hajui hata alichojifunza. Halafu huyo mtu atamjuaje huyu Yesu? Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Ninaenda kumaliza, ninaenda kumaliza, ninaenda kumaliza. Lakini na Roho Mtakatifu haitoshi. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yetu kama tutakuwa na wenye viburi. Jambo jingine ambalo litatusaidia sisi kumjua Yesu vizuri, lazima viburi vife ndani yetu. Viburi lazima vife ndani yetu. Kuna wengine tunatembea kwenye viburi pasipo kujua. Na kwa wengine ni watumishi wakubwa kabisa, lakini wana viburi vya uzima bila kufahamu. Kakobe kuna kipindi alifuliza kusema sana. Huwa anakizungumza sana kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Tena anakizungumzaga kwa machungu, kwa machozi.